Mheshimiwa Ritta Enespher Kabati, Mheshimiwa Bonaventure Destry Kiswaga ajiandae.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipa nafasi na mimi niweze kuchangia jioni hii ya leo. Naomba nimtangulize Mwenyezi Mungu katika mchango wangu. Naomba katika mchango wangu tumuombee Mheshimiwa Rais kwa Zaburi ya 25. Ningeisoma lakini kwa sababu ya muda basi naomba kila mtu akaisome. Mheshimiwa Mwenyekiti, niendelee kumpongeza Mheshimiwa Rais wetu Daktari Samia Hassan kwa mambo makubwa sana ambayo ameifanya katika nchi yetu. Ameiaminisha dunia kwamba wanawake tunaweza, na vile vile nimpongeze sana Mheshimiwa Spika wetu Dr. Tulia Ackson ambaye ni rais wa mabunge ya dunia. Kwa kweli tunawashukuru sana. Tanzania imetambulika kwamba kuna wanawake jasiri, wanawake ambao wanaweza kuongoza nchi, wanawake ambao wanaweza kufanya mambo makubwa katika dunia hii. Kuna usemi ule unaosema kwamba Wanyamwezi kwamba mzigo mzito mpe Mnyamwezi, lakini tunaubadilisha kwamba mzigo mzito sasa hivi apewe mwanamke, kwa sababu wanawake tunaweza na tumekuwa tukibeba mizigo mizito sana bila kuidondosha. Mheshimiwa Mwenyekiti, pia naomba nipongeze Chama cha Mapinduzi kwa kumteua Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kuwa mgombea wa urais 2025, pia pamoja na mgombea mwenza Daktari Emmanuel Nchimbi, lakini pia na Rais wa Zanzibar Hussein Mwinyi. Nawapongeza sana, tuna imani nao sana kwamba wataweza tena kuiongoza nchi yetu kwa kipindi kijacho. Mheshimiwa Mwenyekiti, pia niendelee kumpongeza waziri wetu wa TAMISEMI Mheshimiwa Mchengerwa, nimpongeze na naibu wake Dugange na naibu waziri Zainabu Katimba, katibu mkuu na watendaji wote wa wizara kwa kazi nzuri ambayo wameifanya katika wizara hii ya TAMISEMI na kuhakikisha kwamba nchi yetu inakwenda vizuri katika miundombinu yote ya barabara, ya afya na elimu na mambo yote. Lakini pia naomba nichukue nafasi hii pia kumpongeza mkuu wangu wa mkoa Peter Serukamba ambaye kwa kipindi tu kifupi ameweza kufanya kazi nzuri sana katika mkoa wetu wa Iringa. Tunaamini kwamba tunamuombea. Lakini vile vile nipongeze pia mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wa mkoa, mneki wetu Asasi, ambaye kwa kweli wakishirikiana na viongozi wote wa chama wamesimamia vizuri sana utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Hongera sana. Lakini vile vile Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi naomba nianze na uchangiaji wa barabara za TARURA. Niungane na wote waliompongeza Engineer Seif ambaye ni mtendaji mkuu wa TARURA kwa kazi nzuri sana ambayo amekuwa akifanya. Tunamwombea kwa kweli Mwenyezi Mungu aendelee kumweka na aendelee kufanya utumishi katika serikali yetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba pia nipongeze uanzishwaji wa hatifungani ambayo ni Samia Bond. Tunaamini kabisa bondi hiyo sasa itasaidia malipo kwa wakandarasi wetu nchini na barabara nyingi sasa zitaweza kupitika na uchumi sasa utaweza kwenda vizuri. Mheshimiwa Mwenyekiti, mkoa wetu wa Iringa tumepokea pesa nyingi sana kwa ajili ya ujenzi wa barabara za TARURA. Lakini sasa kutokana na mvua nyingi, barabara nyingi zimekuwa kwa kipindi kifupi tu zinaharibika kabisa na hazipitiki kabisa wakati wa mvua, na kusababisha sasa mazao kutofika kwa wakati katika masoko, lakini pia kutofikishwa kwa wakati pembejeo katika mashamba, lakini vile vile baadhi ya wagonjwa wengine kutofika kwa wakati katika vituo vya afya, lakini vile vile pia gharama za usafiri zinakuwa kubwa sana kwa kipindi hicho, kwa sababu barabara nyingi sana zinakuwa mbovu na nyingine hazipitiki kabisa. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nitaje tu baadhi ya barabara ambazo zinasumbua sana wakati wa mvua. Kuna barabara ile inayokwenda Idete, Itonya, Muhanga mpaka Mgeta, kilomita 18. Hii barabara inaunganisha mkoa wa Morogoro. Lakini pia kuna barabara inapakana ile ya Ipalamwa na Ukwega Kimara. Ujenzi wake unasuasua, tunaomba jitahidi ili barabara ziweze kupitika. Lakini kuna barabara ile ya Kidabaga, Magome, Ndengisivili, Kimara. Hii eneo, kuna eneo kama mawili yanasumbua, tunaongeomba serikali iangalie ili barabara iweze kupitika kwa sababu wananchi wanapata shida sana. Lakini kuna barabara ile ya Lulindi, Ukwega, Boma la Ng'ombe. Hii barabara pia kuna barabara nyingine ya Masisiwe hadi Isanga.
Kuna barabara ya Kihesa Mgagao Mwatasi. Kuna barabara ya Iimbo Itimbo mpaka Kisinga. Kuna barabara ya Mtandika Ilula kilomita 22. Kuna barabara ya Mtandika Msosa kilomita 16. Kuna barabara ya Ihimbo Kitelewasi. Kuna barabara ya Mtandika Nyanzwa. Kuna barabara ya Ilula Image Ibumu. Hii barabara ingepewa heshima kabisa ya Injinia Mfugale kwa sababu ni sehemu ambapo amejenga makazi yake pale, ingesaidia ikajengwa hata kwa lami, lakini haipitiki sasa hivi, barabara ni mbovu. Lakini kuna barabara ya Mahenge Ilindi. Ushauri wangu sasa, barabara hizi tungeomba sasa serikali ingefanya upembuzi yakinifu, maeneo yale ambayo ni korofi yaweze kujengwa ili barabara hizi ziweze kupitika wakati wote wa mwaka ili kutoleta usumbufu ambao umekuwa ukijitokeza. Mheshimiwa Mwenyekiti, niende sasa kwenye sekta ya afya. Naomba niendelee kumpongeza Mheshimiwa Rais wetu kwa tuzo aliyoipata kupunguza vifo vya kina mama nchini kwa kuleta pesa nyingi sana katika ujenzi wa vituo hospitali zetu za wilaya, vituo vya afya na zahanati zilizosheheni kila kitu. Mheshimiwa Mwenyekiti, sera ya serikali ni ujenzi wa vituo vya afya kila kata. Lakini naomba serikali kuleta fedha katika baadhi ya kata ambazo hazina vituo vya afya. Kwa mfano naweza nikavitaja vichache vya Kilolo ambazo havina vituo vya afya. Kuna kata ya Ukumbi, kuna kata ya Ihimbo, kuna kata ya Udekwa, kuna kata ya Ibumu, kuna kata ya Image, kuna kata ya Idete, kuna kata ya Ilole, kuna kata ya Lugalo, kuna kata ya Ng'ang'ange, Boma la Ng'ombe, Masisiwe, Kisinga, Mlafu, Wambingeto, Mahenge. Hivi vituo havijajengwa, lakini pia barabara zake hazifikiki. Kwa hiyo inasababisha kwa wakati mwingine hata kina mama wajawazito wanapoenda katika vituo vya afya kwa shida sana. Lakini vile vile kuna baadhi ya pikipiki mpaka pikipiki hazifiki. Pikipiki zinabebwa mgongoni kwa sababu hazipitiki wakati wa mvua. Mheshimiwa Mwenyekiti, tunaomba pia maboma ya vituo vya afya, zahanati ambazo yamejengwa kwa nguvu ya wananchi, basi angalau serikali ilete pesa ili kuweza kumalizia. Pia nyumba za madaktari na watumishi, pia watumishi wako bado hawatoshelezi katika vituo vya afya na zahanati na hospitali zetu za wilaya. Tunaomba serikali izingatie hilo ili tuweze kuboresha afya na kuondoa kabisa vifo vya kina mama na watoto. Katika sekta ya elimu, naomba niwapongeze walimu wote nchini bila kuwasahau walimu waliopo katika mkoa wetu wa Iringa. Wamefanya kazi nzuri sana. Lakini nimpongeze sana Mheshimiwa Rais wetu kwa ujenzi wa shule za watoto wa kike ambazo ziko 26 nchini, ikiwepo hata ya katika mkoa wetu wa Iringa ambayo imejengwa katika wilaya ya Kilolo, shule ya Lugalo. Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Mwenyekiti, pia nipongeze bunge letu kwa kujenga shule za sekondari za watoto wa kike na wa kiume kwa kuleta ubunifu. Nao pia wameweza kuongeza juhudi. Niwapongeze sana. Hata juzi tulikuwa kwenye marathon ya bunge kwa ajili ya ujenzi wa shule zetu za watoto wa kike na wa kiume. Hii tumetoa alama sisi wabunge kwamba na sisi tunaweza tukajenga shule za watoto. Mheshimiwa Mwenyekiti, zipo changamoto nyingi sana kwa shule zetu za msingi. Shule zetu za msingi nyingi ni kongwe sana. Unakuta watoto wanasoma kwenye mazingira magumu. Mkoa wetu wa Iringa, mkoa wenye baridi sana. Unakuta shule nyingi hazina madirisha, hazina milango, hazina ceiling board, hazina floor. Kwa hiyo watoto wetu wanasoma kwenye mazingira magumu sana. Ni nyingi hata kuzitaja siwezi. Sasa ningeomba serikali iangalie na itoe uzito shule hizi ziweze kukarabatiwa ili vijana wetu waweze kusoma katika mazingira mazuri. Mwisho kabisa, naomba kuchukua nafasi hii kushukuru chama changu cha Mapinduzi kupitia jumuiya ya UWT inayoongozwa na Mheshimiwa Mary Chatanda, lakini pia katika mkoa wangu Zainabu Mwamwindi, ambao kwa kweli wamenilea, wamenifunza, wameweza mpaka leo hii naweza kufanya kazi vizuri. Na niombe wananchi wa Iringa, nikaenda kuomba tena, maanake tunamaliza, tuna graduate, nikienda tena waniamini kwamba ninaweza na sitowaangusha, nitafanya kazi kwa uaminifu. Naunga mkono hoja. Asante sana.